Nipo nyuma yako. Tuendelee na safari.
Mbona unafanya mawindo ya ghafla?
Ni kawaida. Vipi hali yako shemeji yangu?
Sijambo.
Nilikukumbuka sana.
Tayari ushaniona hiyo.
Mbona unanitazama kwa hasira hivyo?
Ni stahiki yako hii. Kwa wajinga kama nyinyi. Maana wewe ni mwanamke ambaye usiotambua thamani ya mtu. Usiotambua mapenzi. Usiothamini muda. Unakuja mara moja tu kwa mtu na kuondoka. Ulitaka nikuchekee?
Uko sahihi na unachokizungumza. Naombi moja kwako.
Sina msaada utakufaa.
Ni muhimu. Naomba unikutanishe na Ali.
Sina umuhimu na wewe. Na wala yeye hana umuhimu na wewe. Na siku nyingine usije ukafanya mawindo na mimi.
Nitakuwinda. Na tena nitakuwinda kwa ubaya mpaka pale utakaponikutanisha na Ali. Tena umwambie namsubiri katika eneo la penzi letu la kwanza.
Usipoteze muda wako.
Oi. Nipo huku.
Ah? Bwana heka heka.
Yamekaa hapa muda mrefu. Nimepata mteja.
Jiangalie. Sasa jiwe langu unalipeka wapi?
Ah, tutatafuta mengine. Kwa hiyo haya nakusanya kusanya ili akija aone ni rundo kubwa.
Oje, mimi jiwe langu la kupiga mswaki.
Tutapata mengine. Humu porini yapo mengi, tutachimba chimba, tutaweka hapa mawe ya kutosha, utakaa
Kwa mimi sitopiga mswaki pale na usubiri wewe ingie porini huko utafute mawe uniletee jiwe langu hapa lingine.
tena utapata zuri zaidi hata ya ile.
Sasa kwa nini hela mawe hiyo? Mimi nipe nyingi, wewe chukua kidogo sababu nichukua jiwe langu.
Kwenye ile ya kuni unapokula ya kuni unanipa.
Ah, so unakulaga?
Vile vile ninavyokula ya kwako na wewe ndio utakula ya kwako.
Ah. Okay, hivi ulisema Nasu kaenda wapi?
Nasu.
Eh.
Sasa ndugu yangu, yani mambo ya Nasu tena unakuja kunikumbusha sasa hivi. Nasu alienda Msumbiji kwa babake.
Sasa yani mdogo wangu sasa unaanza mambo ya yani hapo unanitonesha moyo eti.
Oh, nimekutana naye ujue. Nimeonana naye. Na akanipa maagizo.
Mdogo wangu, wewe katika maisha yako hujawahi kuwa mwongo. Kwa nini unaanza uongo?
Uongo mimi hujawahi kunifaa.
Kwa hiyo huo ni ukweli.
Eh.
Umekutana na Nasu.
Kaongea na mimi.
Anatembea na kuongea.
Vizuri tu na ujumbe wako kanipa. Unasema hivi. Sehemu ya makutano yenu yenyewe ya awali. Mwanzo wa penzi mkutane hapo.
Mama, inawezekanaje? Hiyo haiwezekani.
Sasa mbona kama inakusikitisha baadaye ikufurahishe?
We, inifurahishe?
Mimi nilijua utafurahia.
Yaani hiyo haiwezekani hata kidogo. Inawezekanaje? Ah, mimi nilishamaliza kila kitu. Afu leo unakuja unaniambia hivi. Ah, mimi sikubaliani na hicho kitu kabisa, yani kabisa mimi nakataa. Yaani nakataa kabisa.
We kataa tu. Kataa, lakini huo ni ukweli. Angekuwa ameniambia mtu mwingine, wala nisingekuja hata kukwambia, ningejua ni uongo. Lakini mdogo wangu katika maisha yake hajawahi kusema uongo.
Wewe unamwamini vipi mdogo wako?
Mdogo wangu hapendi kuambiwa uongo wala kusema uongo. Yaani hata akikutania uongo, hapo hapo nakwambia ah, nakutania bwana. Lakini alipokuwa ananiambia inaonyesha ni ukweli na ni ukweli mtupu.
Ah, unajua vijana wa sasa hivi wengi ni waongo sana.
Ah ah, mdogo wangu sio muongo. Sio muongo kabisa.
Mbona unamtetea sana wakati mimi nilishamaliza kila kitu na haiwezekani kabisa hicho kitu kitokee?
Wewe una uhakika ulimuua kabisa kafa?
Yaani mimi nina uhakika kabisa na ndio maana sina mashaka.
Sio kwamba alizimia.
Hapana, hajazimia.
Ulimuua na ukamzika.
Mimi nina uhakika kabisa baby.
Ah, we. Hiyo baby mimi sitaki. Kunita baby iwe mwisho.
Mwisho ya vipi hiyo sasa baby? Mimi sitaki bwana.
Lakini mimi sina kosa. Mimi nilikuwa nampenda. Mimi nilikuwa nampenda sana, wewe ndio ukamuua. Sijui hata nifanyeje.
Ila baby wewe una wasiwasi tu bwana.
Ah, koma bwana, baby baby vinini? Baby nini? Sikiliza nikwambie. Yeye amemtuma mdogo wangu aje aniambie kama nataka kukutana na mimi.
Wapi huko?
Hapo sawa. Yaani amesema twende tukakutane sehemu ya penzi letu la awali. Yaani sehemu tuliyokutana mara ya kwanza tukiwa tunaongea mapenzi yetu.
Lakini si utaenda mwenyewe?
Hi! Mimi ndio maana nakwambia we mnafiki. Huna upendo hata kidogo. Yaani huna upendo, ungekuwa na upendo ungesema niende peke yangu.
Kwani baby?
Ah we.
Yaani mimi sikupendi yani. Unamaanisha kwamba mimi sikupendi? Mimi nakupenda sana yani.
Zungumza yote. Baby sitaki.
Nakupenda. Yaani mimi nakupenda sana yani. Wasiwasi wako tu.
Kama unanipenda, nenda wewe kwa ajili yangu.
Sasa mimi naendaje mimi?
Wewe hunipendi sasa? Basi kama unanipenda twende wote. Unisindikize hadi kule.
Sawa. Tutaenda.
Sio tutaenda, tunatakiwa kwenda saa hivi, na kama hutaki mimi niue kabisa, na mimi niue hapa hapa. Maana wewe si muuaji, niue na mimi.
Kwa hiyo umenifanya mimi muuaji baby jamani. Si tutaenda, nimekwambia tutaenda, acha mimi nijiandae. Nikimaliza kujiandaa tunaenda.
Ah. Sasa twende bwana, ujiandae nini? Twende hivi hivi.
Sasa tunaendaje hivi hivi mimi sijajiandaa jamani, hata kuchukua kanga sijachukua kanga. Tunaendaje sasa? Acha niingie ndani, nikitoka tunaenda.
Shida nini?
Eh?
Nini tatizo?
Kuna tatizo kubwa mdogo wangu. Tena tatizo kubwa kubwa sana.
Ipi sasa hiyo?
Kwa kosa kubwa nililofanya, naona naelekea kwenye kufa. Kipindi kile nilikuongopea.
Eh?
Mamake na Nasu alikuwa ni mtu wangu.
Eh?
Nielewe basi. Sitakuzuia kufanya mambo yako mengine.
Yaani unajua tatizo sio kukuelewa. Mimi nakuelewa vizuri tu. Isitoshe matatizo ulionayo wengi wanayo. Umeelewa? Mimi nakuonea huruma, lakini wewe jiulize, mimi ni kijana bado mdogo, nahitaji kuwa na familia, eh? Nahitaji nipate mke ambaye analingana na mimi, anaendana na mimi ili nianzishe familia.
Nafahamu hilo. Na ndio maana nikasema kwamba sitakuzuia kufanya hilo. Lakini kwa wakati huu naomba uniridhishe. Niko kwenye wakati mgumu sana. Nakuhitaji. Pamoja na yote hayo nafahamu, lakini hebu nisaidie katika hili.
Hivyo una uhakika kama mimi nikikukubalia nikampata mtu ambaye nitampenda naye akanipenda, ambaye naweza kuanzisha mahusiano mapya na yeye, hutasumbua?
Siwezi kusumbua hata kidogo, na haitakaa ijitokee, kwa sababu najua nini ambacho nakifanya. Na kuahidi sitakusumbua kwa sababu najua unataka kuanzisha familia yako.
Mimi na huruma. Mimi na huruma sana, yaani nakuonea huruma tena sana, lakini tukubaliane kitu kimoja. Sawa?
Sawa.
Mimi nitakuliwaza. Nitakuliwaza kwa muda. Na wewe endelee kumwomba Mungu akujalie upate mume ambaye anaendana na wewe, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napambana kutafuta anayeendana na mimi. Tafadhali, tafadhali jitahidi. Mimi nakuombea kwa Mungu utafanikiwa, utafanikisha. Mimi najua utafanikisha.
Amen. Mungu akijalia na wakati ukifika basi iwe hivyo, ila kwa sasa hivi mimi nakupenda bwana, wala sio siri.
Usijali.
Yaani tena nakupenda sana zaidi ya wewe unavyofikiria.
Nimepokea ombi lako.
Kama umepokea, nimefurahi kusikia hivyo.
Eh? Hela tena? Ah, mimi sina shida, mimi sina shida na hela kweli. Mimi sina shida.
Najua kwamba huna shida, lakini hii nunua hata vocha tu.
Vocha eh?
Ehe.
10,000.
Hiyo ni ndogo sana.
Hii ndogo.
Hiyo ni ndogo sana.
We, hapa mawe ya kutosha.
Eh? Amna, yani hiyo ni ndogo sana. Ukiwa na mimi utafurahia zaidi.
Eh. We.
Yaani zaidi ya hii.
Basi nashukuru.
Haya poa, na mimi nimefurahi na kupenda.
Nakupenda pia.
Asante, nakupenda.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naenda zangu.
Unaenda nyumbani?
Mimi naondoka. Bye.
Namshukuru Mungu kwa hili. Naona ameamua kunionyeshea wazi wazi mwizi wangu.
Eh?
Mwe? Hivi wewe unajiamini nini? Yaani umeiba na unaendelea kuiba. Hujui kama huu mti nilikata mimi? Umepata ruhusa ya nani kuja kuvamia na kukata? Sikia nikwambie. Nilifunga mizigo yangu mitatu. Nimepeleka mmoja ikabaki miwili na niliweka hapa. Iko wapi?
Ah. Mtoto mzuri. Mimi sijakuta chochote hapa.
Mizigo yangu niliweka hapa, iko wapi?
Mimi hapa sijakuta kitu chochote. Mimi nimekuja sasa hivi nikaona nikatekate hapa kwa sababu nilikuwa nimekaona haka kakuni japo kana miba. Nikatekate hata vikuni viwili niende nikachemshe maji.
Unajifanya chizi eh? Unajifanya chizi? Sitaki utani na wewe. Naomba mizigo yangu ya kuni. Naomba mizigo yangu ya kuni.
Wewe ni mzuri.
Wewe mbona una mzigo wa kuni?
Nimeibiwa.
Umeibiwa kivipi?
Nilimkuta mtu pale akaendelea kukatakata ile miti yangu, na natumai huyo ndo mwizi wangu, japokuwa amekataa.
Ah, lakini siku zote huwa nakwambiaga ukishakata kuni zako zibebe zilete nyumbani. Unajua wenyewe watu wa mji huu walivyo, eh? Ukiacha tu mtu anakuja anabeba. Sasa utakuwa unafanya biashara gani?
Ndo nilianza leo, nimebeba awamu ya kwanza zile pale, naenda kufuata awamu ya pili, sikuti kuni.
Ni bwana, watu wa mji wameshanichosha. Kaendelee na mambo mengine basi.
Ah, mimi siwezi kukubali, nitadili naye tu yule.
Unajua ni jinsi ambavyo mimi nakupenda. Alafu hizi nywele zako. Ina maana yaani umeshindwa hata kwenda kunyoa jamani.
Lakini unajua siku hizi wajanja wengi wanakuwa na nywele za hivi kama Diamond, kama wakina, yani wengi wasanii wengi wamesokota sokota. Wewe upendi?
Yani unaonekana bwana rafu rafu na wewe ukazipunguze punguze kidogo sikae vizuri. Si unajua wewe ndio handsome wangu jamani, eh?
Kumbe wewe hujui vitu vya kisasa. Wewe hujui vitu vya kisasa.
Wewe ndio handsome wangu au sio? Sasa sipendi yani wewe rafu rafu, napenda yani uonekane muonekano fulani.
Eti
Si unajua mwenyewe.
yani mimi. Yani katika watu wenye bahati kwenye hii dunia mimi nimo.
Lakini tena wewe ndio wa kwanza sasa. Lakini nikuulize, hivi una mpango wa kutafuta mwanamke mwingine?
Mwingine wakupeleka wapi sasa?
Eh. Si kuwa naye siku ile uliniambia utatafuta mwanamke wako sijui nini nini, eh?
Pale niliropoka tu we. Yaani mimi nitafute mwanamke mwingine? Kwanza kitu kimoja, wanawake wa sasa hivi wadogo wadogo hao wa miaka 18, 20, 22 akili hawana.
Umeona eh?
Kuna rafiki yangu hapo kijijini hapo, si amekapata kasichana kadogo kadogo ka miaka 18, kanamsumbua hako
Si unajua bado ana akili za kitoto, yani hata mapenzi hawajui.
we, kanadanga. Kwanza jamaa analalamika, mwanangu mimi sipati mapenzi ya dhati, yani hakajui kupetipeti, yani mimi hivi we, ndo nilishafika mimi hapa we.
Yaani he.
Labda nikombe kitu, unaonaje tuoane kabisa?
Bwana wewe, yaani unataka kuona tena mimi jamani?
Hapo sasa, hapo hapo sasa, niache basi kama hutaki.
Ha, bana bana. Subiri subiri basi kidogo bwana. Ah, bwana, sasa unakataaje hivyo jamani? Si subiri subiri kidogo bwana. Kwani mimi nimekataa?
Eh?
Kwani mimi nimekataa? Mimi sijakataa, nimekwambia hivi tu subiri.
Uja Sikiliza sasa nikwambie kitu. Kama ukikubali kuolewa na mimi, yani nasimama hapo juu ya mawe.
Eh? Eh?
Jamani! Ndo mke wangu. Yaani kule kote watasikia. Nisimame juu ya mawe.
Wacha.
Nisimame juu ya mawe niwatangaze sherehe kubwa sana.
Itakuwa sherehe siku hiyo.
Yaani
Lakini hicho ngoja nikuulize, hicho unachokiongea unakimaanisha au unanipamba pamba?
kutoka humu. Alafu kinapitia hapa. Kina
Nitaaminije?
kama huwezi kuniamini basi niache. Huwezi kuniamini.
Bwana, sio hivyo.
Unaniamini? Unaniamini? Unaniamini?
Mimi nakuamini lakini sasa na mashaka mashaka, si unajua yeye bado handsome nini huko nje anakutamani tamani.
Mimi sinisha kwambia kwanza watanitamani wakina nani? Vile vitoto vitoto. Mimi sitaki watoto wadogo.
Hao watoto.
Sitaki watoto wadogo.
Wewe unaniahidi kwa hiyo. Si ndio?
Mimi mara mia. Yaani ukiniuliza leo nitakwambia niko tayari kuwa na wewe miaka yote. Ukiniuliza kesho niko tayari kuwa na wewe miaka yote. Yaani yale niliyokuwa naongea mwanzo. Nilikuwa sijajua kama unajua mapenzi. Yaani wewe ni mwenga ujue, unajua vingi.
Sikiliza sasa. Na siku nikija nikikukuta na mwanamke. Hey.
Hapo kwenye mwanamke hamna we, haiwezekani.
Mbona una wasiwasi?
Yaani we mimi sina wasiwasi yoyote, najikubali. Mimi nakupenda wewe, afu huyo mwanamke anatoka wapi? Anatoka wapi yani kwa mfano? Hamna kitu kama hicho.
Mimi nimekwambia ikija ikitokea, ikija ikitokea.
Ikija ikitokea, yaani wewe mwanamke piga sana.
Hey.
Yaani wewe mwanamke piga sana kwa sababu vile vidogo vidogo sasa hivi vinajipendekeza kwa sababu si unajua vinadanga. Kinaweza kutoka kule kikaja kunidangia. Kikija kipige sana vya kutosha.
Kwa hiyo umeniroho.
Mimi tena piga kata hadi miguu.
Nakupenda.
Nakupenda.
Inaonekana ndo kawaida yako eh?
Kawaida yangu ya aina gani?
Kuzunguka porini na kuangalia wapi kulipokatwa kuni ili uweze kuiba.
Hapana. Lengo langu la kuwepo hapa leo sio kuni.
Kumbe una shida ya nini?
Na siku nyingi nazunguka mlima huu nikiwa nakutafuta wewe, nikitamani kukutana nawe kwa mara nyingine, maana nilijua hapa ndo maeneo yako.
Lengo kuu?
Natamani kukwambia kilichopo humu kwenye moyo wangu. Wewe ni mzuri, unavutia. Sijawahi kuona mwanamke kama wewe, na nimezunguka kijiji kizima, sijawahi kuona mtu ambaye ananivutia kama wewe. Una sura nzuri, wewe ni mrembo sana sana. Kwa kifupi, umeichukua akili yangu na umeuteka moyo wangu. Tafadhali naomba uisikilize hisia yangu. Siwezi kumaliza kukutazama wala kukusifia kuhusu urembo wako. Wewe ni mrembo sana.
Nafikiri wewe huna akili vizuri. Yaani mwizi wa kuni zangu, alafu unaniambia upumbavu kama huu. Hivi unajua namna gani nilivyokuwa na dukuduku kubwa na wewe?
Mimi sijaiba kuni zako, na hata kama ningekuwa ni mwizi wa kuni, kumibia mrembo kama wewe, ningerudisha kabisa, ningezirudisha.
Huwezi kuniaminisha kihivyo.
Nisamee tu bure. Naomba usikilize hisia zangu.
Ukihitaji nikusikilize ni mpaka pale nitakapotoa dukuduku langu. Tuzipange mimi na wewe. Hakikisha unanishinda, ndio tutakaa chini na kuzungumza.
Na nisipokushinda?
Hamna mazungumzo yoyote yatakayoendelea.
Kwa kupambania mazungumzo lazima nipambane.
Umenivizia wewe.
Mimi sijakuvizia. Mimi nimekushinda kihalali kabisa, na hapa hutaki kubisha.
Sio kweli. Wewe unafikiri usingenivizia mimi ndo ningekupiga wewe leo? Amini vile. Yaani mimi ndo ningekupiga.
Unahisi nimekuvizia? Unahisi nimekuvizia?
Ndio.
Tupigane upya.
Pigana upya tena hapo mimi sitaki.
Kama hutaki tupigane, kimya, unisikilize ninachokisema. Hivyo hivyo. Yaani wewe, yaani ukweli ni kwamba nilikuwa na haki ya kuhangaika kwenye mlima huu muda wote nikikutafuta. Maana tangu nilipokuona hujatoka kwenye taswira ya ubongo wangu. Yaani kila nikifikiria na kufikiria tu wewe. Kila nikilala na kuona wewe kwenye ndoto zangu. Tafadhali naomba ukubali kuwa wa kwangu.
Yaani hata mimi nilijikuta tu navutwa, yani kuja katika mazingira kama haya.
Ulikuwa hujaja kutafuta kuni?
Hapana. Yaani nilijikuta nikaona bora nije kuzungukia katika mazingira haya. Kumbe kuna kitu ambacho nahisi nielekewa na Mwenyezi Mungu. Na hata mimi nakupenda pia.
Kweli? Asante. Asante kwa kunipenda. Mimi hapa nakuahidi nitakupenda sana. Yaani sana maisha yangu yote. Yaani nitakupenda mpaka mwisho wa dunia. Yaani nitakupenda. Nitakupenda tu yani.
Unaahidi hilo?
Mimi sijawahi kutoa ahadi ya uongo. Nakupenda sana. Wewe hapo unaitwa nani?
Naitwa Nasu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali. Sasa naombi moja tu kwako.
Ombi gani?
Naomba katika mapenzi yetu. Sihitaji uongo.
Wewe nisamehe tu.
Siwezi kusamehe kirahisi rahisi hivi. Yaani kirahisi rahisi tu nikusamehe.
Si yalikuwa makubaliano? Yalikuwa makubaliano. Mimi nikipata mtu nikwambie tu tuachane. Ndio hivyo sasa, nishakwambia mimi nimepata mtu, hakuna kinachoendelea kati yetu. Tafadhali naomba uniache ili nianzishe maisha yangu yanayoendana na mimi, familia nitengeneze, sio niwe na wewe na wakati siwezi kupata chochote.
Hata kama yalikuwa ni makubaliano, lakini sio hivyo. Ni mapema sana. Kwa nini usikae chini ukaniambia kwamba umepata mtu na mimi nikajiandaa?
Ndio
Unakurupuka tu unakuja unaniambia eti nimepata mtu. Yaani wewe unachekesha kweli yani. Kirahisi rahisi tu hivyo unakuja unaniambia tu hivi, tena unafanya kunikurupusha. Tulitakiwa tukae chini pamoja, kama tunaamua kutafuta, wewe utafute mtu wako na mimi nitafute mtu wangu, ili tukipata tupate kwa pamoja, na kama tukipata kwa pamoja kila mtu ataendelea na maisha yake. Hayo ndio alikuwa makubaliano yetu, lakini sio hivi unavyokuja tu unanikurupusha tu. Mimi nitaenda wapi? Nitatafutia wapi saa hizi unanikurupusha? Na siwezi kukaa hivi hivi.
we. Yaani utafute, ukipata na mimi ndio nitafute au tutafute wote? Mimi tulikubaliana tangia pale uanze kutafuta. Sio kwamba eti ukose saa mimi nipate eti hatuachani. Eti nimekukurupusha. Utajua mwenyewe nimekukurupusha, nimekuwahisha, nimefanyaje, utajua mwenyewe. Mimi ndo nilishapata.
Na mimi nikwambie kitu. Kwa sasa hivi sijui kama umepata au hujapata. Bado niko na wewe mpaka pale. Hiyo vipi?
Mimi siko na wewe, mimi siko.
Hiyo vipi? Yaani utakuwa na mimi mpaka pale muda utakapofika. Lakini sio hivi unakuja unanikurupusha tu eti nimepata mtu. Mimi naenda wapi? Unaniachaje hivyo? Unaniachaje hivyo?
Kama wewe umeshindwa kupata, unahisi utapata lini? Yaani ujue wewe ni fungu la kukosa, huwezi kupata. Yaani kama huwezi kupata sana, mimi ndo niishi na wewe maisha yote. Tafadhali, mimi nilishapata naye mpenda na nampenda kwa dhati. Na sitaki kumsaliti. Yaani wala sihitaji sijui nini tuibeibe. Mimi nampenda na yeye yupo kwa ajili yangu na mimi nipo kwa ajili yake. Hivyo pambana unavyoweza. Mimi na wewe basi. Mi kwanza mimi sijawahi kukupenda wewe ujue. Yaani hapo nakwambia ukweli. Mimi sijawahi kukupenda.
Unajidai?
Ukiendelea kuning'ang'ania na kutangazia kijiji kizima kama unang'ang'ania watoto wadogo. Mimi ndo nitakutangazia.
Hiyo mimi sijali.
Ujali.
Hiyo mimi kwangu sijali. Ulishaingia hapa. Kwa hiyo hata ukiamua kwenda kutangaza.
Hapa sasa ni maamuzi yangu imeisha. Mimi na wewe basi basi. Yaani mimi kwenye moyo wangu nimekufuta na wewe nifute. Fanya hivyo.
Unaondoka lakini nina kiu.
Hiyo kiu yako nitaikata pale nitakaporudi.
Muda gani?
Muda si mrefu. Najua shauku yako mama. Ila unafahamu mimi ni binti yako. Na isitoshe nimekuwa. Jicho langu kuna sehemu limeona.
Unataka kunishangaza?
Wala sikushangazi.
Mchumba eh?
Ndiyo mama.
Mimi nimefurahi. Niwaandalie nini?
Usituandalie chochote. Au tuandalie togwa.
Togwa tena?
Unanicheka? Unanicheka? Aya.
Aise.
Wai basi. Umependeza.
Eti? Sio kweli.
Hili ndo limekutoa.
Au nivae lile leusi leusi leupe leupe lile.
Sasa hiyo kazi gani? Wakati hapo ndo umekuwa na muonekano mzuri. Wewe unaona namna gani ulivyo shine.
Ila mimi nahisi kama kajoto joto kwenye moyo.
Hebu acha kuwa na wasiwasi bwana. Mbona kitu kidogo tu.
Yaani najiuliza, ujue mimi sijawahi kwenda ukweni hata mara moja.
Basi leo ndio itakuwa mara ya kwanza.
Sijui hata nitasemaje. Yaani mfano nikifika wewe utaanza. Mama, kwanza tunapiga hodi. Hodi.
Wewe si kwenu, wewe utapiga hodi. Mama, nimekuja. Huyu ni mume wangu mtarajiwa. Afu na mimi. Shikamoo mama. Alafu mamako mkali mkali au mstaarabu?
Ah, mamangu mstaarabu sikwambie mtu.
Kama ni mstaarabu atasema marahaba mwanangu. Alafu na mimi akiniuliza sijambo tamjibu sijambo. Lakini saa hapo kwanza kusema mimi ni nani, nataka nini, ndio mtihani hapo.
Sasa mtihani wapi wewe? Mbona kitu ambacho yani ni kidogo sana kinaenda kukusumbua kichwa.
Nitasemaje?
Wewe cha kuongea pale. Naambia mama, nimekuja nahitaji kumposa mwanao niweze kumuoa.
Umeona saa hiyo imeisha. Yaani hiyo haina hata haja ya kwenda mimi. Yaani hapo ukienda unasema yani hivyo kama mimi nipo.
Yaani mimi tena ndo nikaongee. Ah. Jamani. Inabidi twende wote.
Lakini mimi ni kidume ujue.
Unajijua kama kidume.
Ah, twende twende we.
Sasa wasiwasi wako uko wapi?
Nafika mama, nimekuja kumposa mwanao, nampenda sana, tamjali, tampa kila kitu. Yaani sitamwacha mpaka nakufa, hata nikifa.
Ah, huo tena utakuwa uongo.
Ah, basi.
Inabidi yaani jaza maneno hivi. Mazuri mazuri matamu, yaani hata mwenyewe umshawishi.
Fresh, twende.
Tuondoke.
Ya, twende. We, mi sifeli. Nafeli.
Yaani simameni hapo hapo mlipo. Msije mkasogeza mguu mmoja mbele wala nyuma. Kijana, umefika nyumbani kwangu. Ulijua binadamu hatukutani eh? Ukajua kwamba ni milima hii. Lakini leo umekuja nyumbani kwangu, tumekutana mimi na wewe. Sasa mimi nitakuonyesha. Ulivyonitukana na kunidhalilisha, ukaona kwamba mimi ni mwanamke ambaye sina akili. Ukaona mimi ni mwanamke ambaye sina maana. Leo umekuja nyumbani kwangu. Nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanamke mwenye akili nyingi kuliko wewe. Mshenzi mkubwa wewe.
Mama, yawezekana kweli akawa amekukosea. Na kama ulivyosema, binadamu wanakutana ila milima ndo haikutani. Ni swala la kukaa tu chini.
Wewe tena ukae kimya.
Sawa, mimi naweza kukaa kimya. Lakini huu ni mchumba wangu. Unamkaribishaje hivyo?
Sikubaliani na wewe hata mara moja kwamba huyo wewe mume wako. Huyu sio mwanaume wako. Huyu sio mwanaume wa ndoto zako. Umemwona jinsi alivyo kwanza? Unamjua vizuri? Kwa nini unakurupuka kurupuka? Wanaume wote hao waliojaa hujawaona, umemwona huyu? Leo nitakufanya kitu kibaya ambacho hutakaa uje uamini kwenye macho yako. Na nitakuua leo wewe. Ili ujue kwamba mimi ni mwanamke mwenye akili timamu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mambo gani sasa unataka kuyafanya mama?
Niache. Huwezi kunitukana alafu kaja nyumbani kwangu mimi nikakuangalia tu.
Mama, wewe unapajua unakwenda, unapajua unakwenda, unapajua unakwenda.
Yaani leo ni leo. Niache bwana. Nitajua huko huko.
Naomba unisikilize mama. Naomba unisikilize tena kwa makini. Kosa gani alokukosea yule?
Unataka kujua kama amenikosea nini?
Nataka kulijua kwa sababu haiwezekani upande kinamna hiyo yani. Naomba niambie amekukosea nini?
Kijana mpumbavu yule, mshenzi yule, afu unamleta nyumbani yetu unasema kwamba ni mchumba, mchumba, mchumba gani yule? Mchumba asiyekuwa na mbele wala nyuma. Kijana anidhalilishi, anitukane. Leo unakuja unamleta mbele yangu eti unasema huyu ni mchumba. Mchumba gani yule? Simpendi, na popote nitakapomuona nitamuua.
Umuue kisa nini? Mama, yule ndio mtu ninayempenda mimi, unanielewa? Kama alipokukosea naomba uniambie mimi. Amekukosea wapi? Nahitaji kujua kwa sababu haiwezekani upande kinamna hiyo, haiwezekani. Kuna kitu kilichojificha mama, naomba uniambie, neke wazi.
Nisikilize. Sitakwambia chochote ambacho amenifanyia, ila uachane na yule kijana, kwa sababu yule kijana ni mchafu, ni mshenzi ambaye hana adabu hata kidogo.
Uchafu wake upi?
Amenitukana, amenidhalilisha, alafu anakuja nyumbani kwangu anajitambulisha kwamba yeye ni kwangu.
Sasa
Kwa gani yule mpumbavu? Yaani wewe unakaa na akili zako timamu kabisa unasema kwamba unamleta mchumba, mchumba ni yule.
sawa sawa, mimi ni mama, naomba
Pamoja na hayo yote nakwambia hivi, yule kijana hafai.
sasa Mimi ndo sasa mama, naomba nisikilize. Mimi ndo ninayejua. Mimi yule ananifaa na mimi ndo ninayempenda. Huo uchafu aliofanya au makosa aliyokana ni swala la kukaa chini na kuweza kuzungumza mambo yaishi. Lakini nashangaa wewe kitu japo kwa sikifahamu sawa, lakini haiwezekani mama uweze kumdhalilisha mchumba wangu kiasi hichi.
Nisikilize kwa makini. Sina muda mchafu wa kukaa chini na kumzungumzia mshenzi kama yule. Yule ni mpumbavu. Nitapoteza muda wangu kumwelezea na muelezea kitu gani? Kikusaidia nini wewe kwenye maisha yako? Kikubwa ninachokwambia leo. Tena unisikilize kwa makini. Sikio lako lisikilize. Achana na yule kijana.
Mama kwanza.
Acha, niache.
Acha kwanza. Sikia mama nikwambie. Mimi kamwe najua hii ni mama yangu ulioniweka tumboni kwako miezi 9 na ukanizaa kwa uchungu. Ila katika situation hii usipojua kuniambia ukweli, kosa gani alokufanyia, siwezi kuachana naye kamwe.
Nisikilize. Mimi ni mama yako na nimekuzaa. Na hiki ninachoongea sasa hivi ndio utakachokifanya. Sasa utaachana na yule kijana kwa nguvu vyote vile.
Nisipofanya.
Tutajua mimi na wewe.
Sawa, tutajua vyovyote unavyotaka.
Tutajua.
Basi shida mwanangu.
Wewe mbwa wewe. Usiokuwa na haya wala aibu. Umeamua kufanya hiki ambacho unakifanya. Ukaona ni sahihi sana kwako, si ndio?
Kwani kati yangu mimi na wewe kuna kinachoendelea?
Ah, hakuna kinachoendelea, si ndio? Pamoja na yote niliyokufanyia, nimekuthamini, nimetoa muda wangu kwa ajili yako. Leo umeamua kuja kufanya hiki ulichokifanya tena ndani ya nyumba yangu.
Huenda wewe umesahau. Mimi na wewe tulikubaliana.
Tulikubaliana nini mimi na wewe? Kama ulikuwa unataka kumtafuta mtu, kwa nini usinipe muda? Kwa nini usinipe muda ukaniambia kwa wakati huu nataka kufanya hiki na hiki na hiki? Kwa nini unaniumiza? Umeamua kuniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Sijawahi kuumizwa kwa kiasi hiki. Mimi na wewe hatutaachana kamwe.
Hamna. Mimi na wewe tulikubaliana kabisa.
Hatutaachana mpaka pale mimi nitakapoamua. Na wewe huwezi kufanya chochote. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Mimi na wewe basi.
Ah, kwa hiyo ulishampata ukaamua kula kuku na mayai yake, si ndio? Hilo haliwezekani na halitakaa lije litokee kwenye maisha yangu mimi na wewe. Ningali nikiishi, labda kama nimekufa.
Si makubaliano?
Makubaliano, makubaliano mimi na wewe, si ndio? Makubaliano mimi na wewe.
Wewe unataka kufa? No, pole. Nimekuandalia uji. Karibu.
Ana bahati sijamuona alipopitia.
Hivi mama, naomba nikuulize jambo moja. Kitu gani hasa mnachonificha? Hebu jaribu basi kuniweka wazi ili niweze kufahamu. Maana mimi sikuelewi kabisa.
Unataka kujua kwamba amenikosea nini? Unanipeleleza, si ndio?
Hapo utakuwa unakosea. Tena unakosea sehemu kubwa sana.
Mimi ni mama yako. Naongea tena kwa mara ya pili. Mimi ni mama yako, unisikilize kwa makini. Na hekima na busara nyingi sana kuliko wewe. Ninachotaka kukwambia kwamba kijana yule hakufai. Hakufai tena kabisa. Kama ulitaka wachumba, katafuta sehemu nyingine, lakini sio yule. Atakuharibia maisha yako.
Hata hao wakubwa pia wanakosea. Mama, umekosea kwa hili. Amekosea nini? Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuzungumza? Nataka kujua amekosea kitu gani.
Kwa hiyo unanifokea, si ndio?
Mimi sikufokei, naanzaje kukufokea mamangu? Mimi sikufokei, nahitaji kujua ukweli.
Mimi ni mtu mzima, usipende kunipeleleza peleleza. Nikikwambia kitu lazima uelewe. Naongea kama mama, kama mzazi.
Iko hivi, mimi siwezi kuachana naye. Tena sahau katika akili yako mimi kuachana na yule mtu. Na kama hapa kwako niko radhi kuondoka, nikaifuate furaha yangu.
Usinitishe kuondoka hapa. Tena usinitishe kabisa. Hata ukitaka kuondoka leo kafungashe mabegi yako uondoke. Lakini ujue kabisa popote pale utakapokwenda mimi nitajua. Na popote pale utakapokuwa na wewe kijana nitadili na wewe. Na kingine, kiendelea kuwa na kijana nitakuua.
Nashukuru. Uji wako ulikuwa mtamu sana.
Nilikumbuka pishi la mama.
Umejitahidi sana. Ila umesahau kitu kimoja tu. Pilipili manga.
Oh.
Ila nashukuru sana umenisaidia.
Vipi yule mama kulikoni?
Yule mama. Yule mama bwana. Yule mama sijui amechanganyikiwa yule. Mimi hata simuelewi yani.
Ni mke wako au bosi wako anataka kuwa mke wako?
Tuheshimiane basi. Yule hawezi kuwa mke wangu wala bosi wangu. Sema tu ana tabia za kutakataka watu. Yaani yule ananitakataka lakini mimi simtaki, yani sitaki hata kumuona. Mimi si ndo nakwambia, yani sitaki hata kumsikia. Mimi nampenda mwanae, afu yeye ananitakataka, yani ananilazimisha.
Maana kuna kauli kagumu kakaongea pale.
Kauli gani sasa?
Unataka kula kuku na mayai yake.
Mimi sitaki kuku na mayai yake, mimi nataka mayai tu. Huyo kuku akafie mbele bwana. Labda tufanye hivi. Wewe kula kuku, mimi nile mayai.
Ongea ushugwala kweli.
Huo sio ukweli. Naomba uniambie ukweli.
Mbona ndio huo huo, huo ni ukweli kamili. Ukweli kamili kabisa.
Kuna kitu ambacho mnakificha. Hebu jaribu kukiweka wazi niweze kukifahamu na mimi.
Mpenzi, katika maisha yangu sijawahi kuficha kitu chochote kwako. Yaani huu ni ukweli nakwambia. Mimi nakupenda sana wewe. Inakuwaje nikufiche? Yaani kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu na mdogo wangu huwa nakwambia. Yaani chochote kile kinachotokea, hata nikiwa nazunguka mtaani nakwambia leo nimepita sehemu fulani, nimekutana na fulani. Hivi nakufichaje kitu muhimu? Eh? Kama ningekuwa na ugomvi na mamako ningekwambia tangu kitambo. Afu sitoshe mimi nilikuwa simjui mamako. Labda kipindi kile nilikuwa nakupigia simu, nitakuwa nilipiga labda nikamwita baby sweet, akajisikia vibaya kwa sababu yeye ni mtu mzima. Labda hivyo. Unaonaje hapo?
Yaani unataka kuniambia sababu ndogo namna hiyo ndio imefanya mamangu achukie kiasi kile? Hainiingii katika akili yangu kabisa. Kiukweli hakuhitaji, na isitoshe amenitishia kuniua mimi.
Si umeona sasa? Sana wewe unakosa gani? Na unakosa gani mpaka kuua? Niambie wewe umemkosea nini mpaka kuue?
Kosa langu kubwa mimi kukupenda wewe.
Sasa unaona, yani ni mtu ambaye anaweza kukupa kosa ambalo halina hata maana. Yaani kupenda nako ni kosa. Wewe kunipenda mimi ni kosa. Si unaona? Yaani sijui mama yako yupoje jamani. Yaani mimi nimempigia simu kanichukia. Wewe kunipenda mimi ni kosa, nataka kukuua. Wewe si unaona hapo kuna tatizo. Mama yako ana matatizo binafsi.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Yeye amenitishia mimi kuniua. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na muuaji karibu. Iko hivi, naenda kuchukua mizigo yangu na kuondoka.
Usifanye hivyo. Mimi bila wewe siwezi kuishi. Nakupenda sana. Yaani mimi nakupenda, nakupenda na sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe. Yaani amini, amini usiamini, ukiondoka mimi nitaishi kwa shida. Eh? Yaani ukiondoka sijui hata kama naweza kuishi, lakini nakuomba kitu kimoja mpenzi wangu. Kwa sababu mimi nakupenda na wewe si unanipenda eh? Si unanipenda? Sasa kama unanipenda usinikimbie. Usiende mbali. We kaa hapa hapa, tutalisolve haya mambo madogo. Mamako wenda ikawa ni tatizo la mwezi mchanga, akaja kukaa sawa.
Sawa kivyovyote, lakini mimi pale siwezi kuishi. Yaani siwezi kuishi, siwezi. Naenda kuchukua mizigo yangu tena muda huu na kuondoka. Nimemaliza.
Kuna watoto wengine wanataka vifo vyao mapema sana.
Kifo humpata kila mwanadamu aliye hai.
Hata kama ni njia ya kila mwanadamu, lakini Haikupasa wewe kwenda mapema sana.
Kama ni hivyo, niko tayari
Unataka kufuata kifo tena mwenyewe kwa miguu yako?
kwa ajili ya furaha yangu.
Yule mshenzi, yule mjinga, yule asiyekuwa na mbele wala nyuma, eti mpenzi wangu. Wanaume wote hao katika kijiji hiki na huko kote unakotembea hujaona mwanaume mumeona yule.
Mama, inatosha.
Haitoshi, nisikilize, haitoshi. Na bado ninachotaka kukwambia ni hivi, hakufai kwenye maisha yako. Naongea kama mama, na ninapoongea kama mama unisikilize, tena unisikilize kwa makini. Nina hekima sana na busara nyingi sana kuliko wewe.
Mama, naomba usiusemee moyo wangu. Mimi ndo najua vipi ambavyo nampenda yule mtu.
Usije ukajaribu kuwa na mahusiano na yule kijana tena, iwe mwanzo na mwisho. Nisije nikasikia mimi kama mama yako. Nikija nikisikia, nitakufanya kitu kibaya sana kwenye maisha yako ambacho hutakaa uamini haya macho yako.
Haiwezekani na haitowezekana kukaa mbali naye. Na ndo naenda kuishi naye. Niwe naye karibu zaidi. Alafu si unasema utaniua? Mapenzi nayo yanaua. Ngoja tuangalie kati ya mimi na wewe nani wa kwanza kufa.
Wewe utakuwa wa kwanza.
Wow.
Yaani ulikuwa utani?
Sijawahi kukutania. Ninachokiongea huwa nakimaanisha.
Kwa hiyo hapa ndo unakuja kuniaga unaondoka. Ah, mpenzi, sio vizuri unachofanya. Yaani unaniacha mimi unahisi mimi nitabakije jamani? Hivi unajua kiasi gani ninavyokupenda wewe? Unajua ninavyokupenda wewe?
Sina ujasiri huo. Yaani sina kabisa ujasiri wa kukuacha wewe na kwenda mbali. Kiukweli nakupenda sana. Na break yangu imefunga hapa. Nimekuja kwako.
Unakuja hapa
Ndio.
kupitia huku nyuma nyuma.
Nilitaka nisionekane na watu. Sikutaka kupita huku mbele kwa sababu macho ya watu mengi sana.
Yaani usionekane na mtu ili yule muuaji asijue tuko wapi. Mbona ngumu hiyo mpenzi? Yaani kama ni muuaji, sasa atakuja kutuua humu ndani.
Simwogopi. Na kama hicho kifo anachotaka kunipa, ni heri nife mbele ya upeo wa macho yako.
Yaani hata tuchomea kwenye hii nyumba ujue. Maana mimi nishaona ni mtu ambaye ana kisirani. Labda niambie, wewe una mpango gani? Wazo lako ni lipi?
Mpango nilionao mimi ni kuishi na wewe na kuwa mke halali kwako.
Yaani sasa ungenipa hata taarifa? Ungenipa taarifa ingekuwa nzuri zaidi.
Naomba kanionyeshe chumba kilipo, na kama kuna vyombo vichafu niweze kuvisafisha. Hilo jambo haliwezi kutokea kamwe. Niliondoka na nikakuahidi sitoweza kurudi nyumbani kwako.
Lakini sio sawa. We kama umeamua kuolewa, mimi sikatai, lakini kuna taratibu zake za kufuata. Ukitaka kuwa na ndoa lazima ufuate taratibu. Uondoki tu kama unaenda chooni. Kuna taratibu lazima uzifuate. Lazima mimi nikuruhusu ili uje kwa mume wako. Mimi sijakataa.
Mama, laiti ungezitaka hizo taratibu basi zingeshafanyika tangu awali na ningekuwa nimeolewa kihalali kabisa. Lakini ulikataa na hukumtaka mchumba wangu mimi, si ndio? Basi acha nijilete. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Kumbuka wewe ni mwanangu, tulishaongea mambo mengi sana. Na hapa tulipofikia sio pazuri, ila kama unataka kujua kila kitu basi tuondoke hapa, twende sehemu nikakwambia mimi kila kitu ambacho unataka kukijua wewe, na baada ya hapo utarudi nyumbani kwako.
Una uhakika na hilo?
Mimi nina uhakika kabisa, wala sina mashaka kwa aina hilo. Habari ya asubuhi baba.
Salama.
Umeamkaje?
Ah, tuko vizuri. Shikamoo.
Marahaba. Nilikuwa nimekuja kumuomba mke wako na maongezi naye kidogo kwa muda, ila baadaye atarudi.
Hapana mama.
Yaani kama unataka kuzungumza naye, we tangulia, mimi nitakuja naye muda si mrefu.
Sikia nikwambie, ni jambo la umuhimu. Nahitaji kujua ambacho mama alichoamua kunificha. Kwa hiyo nitarudi baadaye.
Kwani mimi sinaongea na mama? Mama, we tangulia, nitakuja naye huyu. Sawa. Na
Atangulie vipi wakati kanifuata mimi? Atanguliaje? Mimi nimekwambia naenda narudi, shida iko wapi? Au kuna tatizo?
Kwani kuna tatizo gani? Mimi niisha kwambia. Mama sasa amesema nataka kuongea na sisi.
Anataka kuongea na mimi, hajasema na sisi. Hebu naomba kuwa muelewa basi.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Hivyo unanipenda kweli?
Hilo sio swali la kuuliza. Nakupenda tena sana zaidi ya sana.
Unaniheshimu?
Ndio.
Unanisikiliza?
Ndio.
Nisikilize sasa kwa hili. Mimi sitaki uende.
Naomba unisamee kwa bure. Yaani kwa hili leo hapana. Yaani hapana, siwezi. Nahitaji kwenda kumsikiliza mama. Ni jambo la dakika kadhaa tu.
Hapana, hapana.
Unachokataa ni kitu gani? Labda nikuulize. Unachokataa kitu gani? Naenda na mama yangu. Na tena ameahidi atanirudisha yeye. Shida iko wapi? Hakuna tatizo lolote, naomba unisikilize kwa makini. Naenda na nitarejea.
Uwe basi makini.
Kwa nini hapa?
Hapa kwa sababu nataka nikuonyeshe alama ya hadithi ambayo ninakwenda kukusimulia.
Una maana gani mama?
Nataka uniahidi kabla ya kukusimulia hadithi hii utaachana na yule mwanaume wako.
Hicho kitu hakiwezi kutokea. Nampenda sana. Labda kitakachoweza kunisaidia ni kufahamu ukweli tu.
Sawa. Miaka ya nyuma kulitokea tukio maeneo haya, na tukio lile lilisababisha na huyu kijana ambaye wewe umemweka ndani ya moyo wako. Ni tukio baya sana.
Tukio lipi hilo?
Ni tukio la kutisha sana. Tukio ambalo hata wewe nikikwambia unaweza ukaogopa sana. Yule kijana alimuua ndugu yangu wa kuzaliwa naye mimi, na alimuulia sehemu hii unayoiona. Hebu angalia hizi alama hizi. Kuna hii hapa. Hizo zote hizo zilikuwa ni purukushani wakati anamuua. Angalia, kuna hizo hapo, kuna ile kule, kuna ile kule. Yaani hizi zote hizi zilikuwa ni kwa ajili hiyo. Pumbavu wewe. Unajua kwamba utanishinda mimi?
Yuko wapi?
Alipokuja nyumbani kwako, kila mtu alifahamu amekuja kwako. Na nilipokuja kumchukua mimi, hakuna aliyefahamu hilo. Kwa hivyo, utakapoulizwa habari za Nasuu, mwambie ameenda Msumbiji kuishi na baba yake.
Nasuu hawezi kwenda mbali. Hawezi kunikimbia mimi. Yaani kwa makubaliano anavyonipenda na anavyompenda. Sio kweli. Hawezi kwenda Msumbiji, unaniongopea. Umemfungia ndani.
Nisikilize mimi na ufuate maelekezo yangu. Baada ya mwezi mmoja tutatangaza habari za kifo cha Nasuu.
Una maana gani?
Nikwambie, Nasuu hatunaye duniani kwa sasa hivi.
Awe mimi amna.
Na kingine, ile ofa ya kuoa imeishia hapa. Tutabaki kuwa wapenzi mimi na wewe. Habari ya kuoa au kuolewa haipo tena. Tutabaki kuwa wapenzi milele. Na ukizingua nitakuua, kwa sababu uwezo nao.
Madam si wako muombe Mungu wangu nimemponza, Nasu wangu nimemponza.
Vipi? Kuna taarifa msiba au?
Msiba? Wewe umesikia kwani kuhusu msiba?
Nakuona kilio hapo.
Hamna, mimi bwana Nasu.
Wali mama, Nasu wangu mimi. Nasu bwana.
Yaani Nasu mimi wa kusema mimi mpuzi eh? Mimi sina mapenzi ya kweli, eti mimi simfurahishi, eti kweli eh? Eti kweli mimi simfurahishi Nasu, eti alikuwa anataka nifanye nini kwa ajili yake? Niambie na wewe, eti nimfanyie nini ili alizike eh? Eti kanikimbia mimi, eti kaenda zake kwa babake Msumbiji. Naye mimi sikubali jamani.
Kwa unaumia hapo? Unaumia?
Sana yani hapa nasikia moyo yani unawaka moto, yani mwili kama pesa wa kwako mimi hapa yani Nasu.
Nilipoteza muda, kumbe roho inaniuma jamani. Kuna mambo mengine bwana, unaweza kumponza mtu bila kujua.
Wewe ina maana siku ulipojigonga na nyundo maumivu yake ni madogo kuliko ya leo.
Eh?
Maana nakumbuka kuna siku kuna kata kuni mwiba ukakuchoma ulilia mpaka ukagaragara, lakini leo unalia umesimama ujue.
Yaani mdogo wangu, unajua nikwambie kitu. Yaani katika siku ambazo unaweza kukuta unanikera kuliko siku zote. Nikuzungumzia, yani kama kusherekea, kuzungumzia kusherekea sherehe, yani sherehe ya harusi na sherehe ya msiba. Yani hapo ndo unafananisha. Yani kujibonda na nyundo kwani unaweza kufananisha? Yani hapa nasikia moyo, yani hapa moyo hapa, yani hapa moyo unawaka moto, yani nawaka moto. Nasikia adhabu ile, yani kama vile sio kwangu hapo wewe unazungumzia mambo ya jiwe. Yani mambo gani sasa haya kipumbavu? Ondoka basi mbele yangu wewe.
Mimi nataka kujua, mimi nataka nikupe pole. Ndio, nataka nikupe pole. Kama siku ile nilipokupa pole. Sema tu leo nashangaa kama una
We sikia. Sikia, we nenda tu. Ipo siku na itakuja kwako kwa sababu unajua wanasemaje? Ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji, si ndio? We na wewe tia maji usubiri zamu yako. Utajua inauma au haiumi. Si ndio hivyo? Yaani da.
Basi bro, nataka nikuletee jiwe la nge, tubandike hapo unapoumia. Au nikukorogee uji hivi?
Au niandalie uji wewe mpuzi nini? Toka hapa mpumbavu nini?
Da. Bro, ulizingua sana. Yaani umezingua kinoma. Sasa mwanamke mkubwa kama yule pale wa kazi gani? Si mti mkavu ule? Hey, bro. Bro. Bro.